Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Kwa kuwa nimesoma chuo cha viwanda vya misitu, naweza nikafika mtaani, unaokota yale mamawe ya parachichi. Kama mtaalamu niliotoka hapa fiti, mimi nimefundishwa tena grafting, nitapandikiza maparachichi yangu. Pesa nyingi, ajira naye kwanza hata ina maana.
Hawajui vipimo kwamba nikitaka kutengeneza mzinga wa kibiashara natumia vipimo gani. Maana mzinga pia usipotengeneza vizuri nyuki watashindwa kuingia. Mfano,
Mafunzo yanayotoa ajira kwa vijana katika sekta ya misitu.
Hatutavuna ule mti, hatutaharibu ule msitu, hatutakata kuni kwenye ule msitu, ila tutapata hela.
Miti ile ina sequester carbon. Elimu hii inatolewa kwenye chuo cha viwanda vya misitu Moshi. Msitu kama kiwanda unaweza ukatoa zao la hewa ukaa.
Watu wanavyosema hakuna ajira, ajira zipo.
Kila kijana angependa apate mafunzo yatakayompa ujuzi wa kujiajiri au kuajiriwa kirahisi na kutengeneza pesa. Chuo cha Viwanda vya Misitu kinachopatikana mkoani Kilimanjaro kimekuwa suluhisho la tatizo la ajira kwa vijana kwa kutoa mafunzo ambayo yameleta mabadiliko katika maisha ya vijana mbalimbali. Kwa mfano, huu ni ubunifu wa mwanafunzi aliyepata mafunzo kwenye chuo hiki. Ni taa ya sola kwa ajili ya watu wanaokempu porini au kufanya kazi kwenye hifadhi za misitu. Kizuri zaidi, imetengenezwa kwa kutumia mabaki ya mbao.
Mimi nilichotengeneza ni taa ya sola ambayo itatumika kwenye kuhifadhi. Ile taa nimegundua kwa sababu misitu nyingi au kwenye kempi nyingi wanatumia moto. Wakitumia moto ile inaweza ikatokea mlipuko ya moto ambayo inasababisha uteketezaji wa eneo la misitu. Sasa mimi nimekuja na teknolojia hiyo kwamba watu wakienda kwenye kempu wakisha kuwa na ile solar lamp inakuwa ni nzuri zaidi, maana badala ya kuwasha moto ili wanyama wasisogee, wanawasha ile taa, wanyama wanakuwa mbali na wanakuwa tumesha hifadhi mazingira. Na pia hiyo sio kwa ajili ya kuwa na taa tu, ni kwa ajili pia inaweza kuchaji simu. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye kempi site sio rahisi upate moto wa kuchaji simu. Kwa hiyo unajua uhifadhi pia ni pamoja na mawasiliano, maana yake mawasiliano inahitajika kule. Kwa hiyo lazima ile inakupa opportunity ya kujaza simu yako na simu yako inakuwa na chaji kwa ajili ya communicate. Kama kutakuwa na shida unaweza kuwasiliana kwa sababu tayari ile ina chaji simu. Baada ya kupata mafunzo katika chuo hiki, nilijifunza vitu vingi ambayo watu wanavyosema hakuna ajira, ajira zipo. Ajira zipo, ni watu kutojituma.
Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii inaendelea kuwezesha ukuzaji ujuzi na kutoa motisha kwa vijana wa Tanzania. Mfano, meza hii imetengenezwa na mwanafunzi kwa kutumia kisiki ambacho kilikuwa hakina matumizi yoyote.
Pekee wa chuo cha viwanda vya misitu kwanza ni chuo ambacho kinatoa kozi ya timber grading. Kwambia timber grading ni kupanga madaraja ya mbao. Timber grading kwanza, hiyo timber grading itanisaidia mimi katika kutumia mbao katika shughuli mbalimbali. Huko mtaani kwanza unapo grade mbao unakuwa unauza katika bei tofauti tofauti. Mbao utakayouza mbao ya grade 1 na mbao ya grade 2 bei ni tofauti, kwa sababu mbao ya grade 1 itakuwa ni imara zaidi kuliko mbao ya grade 2. Meza yangu mimi nimetengeneza kwa kutumia kisiki cha mti unaoitwa Acrocarpus. Meza hiyo nimetumia gharama kutengeneza kwa shilingi 75,000, ila mimi nauza kwa shilingi 250,000. Pia nimesoma uanzishaji wa bustani za miti. Mimi naweza nikafika mtaani, unafika sokoni, una act like kama vile kichaa, unaokota yale mamawe ya parachichi, unakuja huku unatafuta mtaji mdogo, unanunua polythene tube, unajaza udongo, unaweka mawe zako za parachichi, itakapoota kama mtaalamu niliotoka hapa fiti, mimi nimefundishwa tena grafting, nitapandikiza maparachichi yangu.
Then nitakuwa nauza ule mche mmoja kwa sasa hivi unauzwa shilingi 6,000. Assume labda nina miche 200 au 300, nimetoa kwa mara moja 6,000 mara 300, pesa nyingi, ajira naye kwanza hata haina maana.
Mbali na hayo, wanafunzi wanaosoma katika chuo hiki wanafundishwa kuhusu biashara ya carbon. Na pia kuna mafunzo maalum ya muda mfupi kwa mtu yoyote ambaye anataka kuongeza uelewa kuhusu biashara ya carbon.
Kuna somo linaitwa Climate Change Mitigation. Kwa hiyo tunapojifunza carbon trade, tunajifunza ni kwa namna gani tunaweza tukatunza mazingira yakawa salama na tukapata hela. Kwa sababu mtu ukiona mti unajua tu huu mti nikiukata napata hela. Lakini ile hela ni hela ya mara moja. Unaukata mti utaproduce mbao au unaproduce mkaa, kimeishia pale. Ukishatumia ile hela kisha imeisha. Ila ukimwambia mwanajamii akaelimika, mtu yote akaelimika kwamba huu msitu unaweza nikautunza, nisiukate kabisa na nikaendelea kupata hela. Biashara ya carbon tunaweza tukasema ni uchumi wa kijani, kwa sababu unanufaika kiuchumi, alafu bado unatunza mazingira na misitu inaendelea kubaki salama. Kwa hiyo ndio maana tunaita ni uchumi wa kijani. Hatutavuna ule mti, hatutaharibu ule msitu, hatutakata kuni kwenye ule msitu, ila tutapata hela. Kwa hiyo unakuwa ni uchumi endelevu. Hii inaweza nikatumia kwa namna nyingi sana. Kwanza, tayari mimi nimeelimika kutunza mazingira na kucapture carbon, na procedure za kujiunga na carbon trade ninazijua. Kwa hiyo ni rahisi kutunza mazingira. Naweza nikaotesha msitu wangu, sitovuna ule msitu. Najua faida yake, huu msitu unatunza mmomonyoko wa ardhi utatokea kwenye ile eneo, hewa safi tutakuwa nayo, na pia tutapata hela kwa kujiunga mikataba na makampuni au mashirika ambayo yanakuwa kwenye carbon trade. Tutakuwa credited kwa kucapture carbon kwenye anga.
Chuo kilifanya utafiti na kuona fursa ambayo nchi yetu ingeweza kuitumia kwenye biashara ya hewa ukaa kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na misitu mingi. Asilimia 55 ya nchi yetu ni misitu na hifadhi za serikali ambazo zinatuza hewa ya kaboni ambayo ina fursa kubwa kwenye soko la kimataifa. Lakini jamii haina ujuzi ni jinsi gani inaweza ikatengeneza fursa katika biashara hiyo kwenye mtazamo ya kuhifadhi mazingira. Chuo kikadesign kozi ya kujenga ujuzi kwa wananchi na wahifadhi mbalimbali na wananchi wenye mapenzi mema wataka kuwa wajasiriamali wanaotamani kufanya biashara kwenye eneo la biashara ya hewa ukaa. Tuna carbon stock nyingi sana kwenye misitu yetu. Jamii bado inaangalia thamani ya mazao ya misitu kwenye rasilimali iliyozoeleka ya mbao, mkaa. Lakini jamii inaweza ikaacha miti kukata na bado ikanufaika miti ikiwa inaishi, tukivuna hewa ukaa. Kinachotakiwa kwanza kujenga ujuzi ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza maandiko na tukaweza kubageni kwenye soko on how best dunia inataka tufanye biashara hii kwenye masoko mbalimbali yaliyopo kwenye soko la kimataifa la biashara ya hewa ukaa katika kuelekea kutunza mazingira na maendeleo endelevu ya dunia, ambayo nchi yetu pia ni mdau kwenye Kyoto Protocol. Kwa hiyo fursa hii makampuni ya mengine yana take advantage ya resource tulionayo na kuja kuwekeza ndani ya nchi. Sisi wa Tanzania, kwa sababu either awareness au ujuzi ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza miradi, tukawa either na makampuni ya carbon blocking, proposal developers, tukawa wapimaji concession kwenye forest resource carbon negotiations business, kwa mfano kwenye masoko kutokana na nature ya msitu. Misitu mingine inasimamiwa na vijiji, misitu mingine inasimamiwa na serikali za mitaa, misitu mingine inasimamiwa na serikali kuu. Hasa kila hali ya msitu na sheria zake za msitu inaweza ikaventure kwenye soko maalum. Kwa mfano ingine ikaingia kwenye soko ambayo ni compliance, ile ni soko gumu kidogo, linataka vigezo vikubwa zaidi. Lakini taasisi kama TFS na wadau wa TAMISEMI wanaweza wakaventure kule, kwa sababu wao misitu yao iko defined, ina haki miliki na iko pale wakati wote. Na mapori mengine ya hifadhi ya wanyamapori, ndani ya wanyamapori kuna miti, miti ile ina sequester carbon, tunaweza tukafanya biashara kwa sababu ni daima tutatunza hifadhi zetu ambazo zipo kwa miaka mingi. Lakini ndani ya hifadhi zile, nje ya wanyamapori na mimea iliyopo, tunaweza bado tukafanya biashara tukapata motisha ya uhifadhi kutokana na biashara ya hewa ukaa ambayo ni soko zao jipya la soko la uhifadhi duniani. Elimu hii inatolewa kwenye Chuo cha Viwanda vya Misitu Moshi, kwa sababu chuo hiki kina wabobezi wenye taaluma kwenye ngazi ya PhD, kwenye ngazi ya masters kwenye maeneo hayo. Kwa Kwa hiyo pamoja na shughuli zingine tunazofanya za kujenga ujuzi kwa jamii kwenye forest industry, kwenye elimu ya viwanda vya misitu. Hewa ukaa ni eneo la huduma za misitu ambazo viwanda ambacho ni msitu ndio kiwanda chetu sisi. Tunaangalia msitu kama kiwanda, unaweza ukatoa zao la hewa ukaa nje ya zao la mbao, nje ya mazao mengine ya utalii. Tumeona venture hii tuweze kujenga uwezo kwanza, uelewa na uwezo kwa wananchi kusudi tuweze kuwasaidia wadau mbalimbali kutengeneza miradi na kuwa aware, policy makers waweze kuwa aware kusudi waweze kushawishi wasiwe nje ya fursa kubwa ya kimataifa ambayo ipo duniani kote.
Kwanza nilichojifunza kuhusiana na carbon trade ni namna ya kupima ile carbon, sawa? Na pia nimejifunza namna ya kubadilisha ile carbon kuleta kwenye nini, kwenye carbon credit, ambapo unapofanya biashara carbon trade hauzi carbon, unauza credit za carbon. Kuna kuwa na njia kabisa za kufanya, kuna hatua kabisa za kwenda msituni, labda mtafika mtapima diameter za mti, mtapima urefu wa mti.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Katika sekta ya misitu kuna fursa nyingi za ajira na biashara. Hii ndio maana serikali inawekeza kwenye teknolojia za kisasa na ujuzi kupitia vyuo vya mafunzo ya viwanda vya misitu. Mfano FITI kinachopatikana mkoani Kilimanjaro. Chuo hiki kinatoa mafunzo ya kukuza ujuzi na kuwasaidia wajasiriamali ili waweze kuwekeza katika mnyororo wa kuongeza thamani mazao ya misitu. Irene Shayo ni mkufunzi chuoni hapa. Anaeleza namna mafunzo anayoyatoa yanavyoweza kumsaidia mtu anayetaka kuwekeza kwenye sekta ya ufugaji nyuki.
Kwenye chuo chetu hichi kinatoa mafunzo ya ufugaji nyuki na pia tunatengeneza mizinga, maana tuna mashine ambazo ni nzuri ambazo zinasaidia na kurahisisha kazi ya utengenezaji mizinga. Maana watu kama wanaojishughulisha na masuala ya useremala wanaweza kutengeneza furniture, lakini jinsi ya kutengeneza mzinga hawajui. Maana utengenezaji wa mzinga lazima utumie vipimo ambavyo ni sahihi. Hawajui vipimo kwamba nikitaka kutengeneza mzinga wa kibiashara natumia vipimo gani, nifanye nini, nitumie vifaa gani ili ni mzinga wangu uwe mzuri na nyuki wa upende. Maana mzinga pia usipotengeneza vizuri nyuki watashindwa kuingia. Mfano kama yale matundu ya kuingilia nyuki, saizi ikiwa kubwa itasababisha labda wadudu, nyoka, mijusi kuingia. Wale viumbe wakiingia wanakuwa wanawasumbua nyuki. Baada ya hapo nyuki hawezi kukaa, nyuki wataondoka obvious. Au saa nyingine hata ule utengenezaji wa viunzi. Viunzi lazima kuwe kuna vipimo sahihi ambavyo vinatumika kwenye utengenezaji wa viunzi. Usipotumia vipimo sahihi, ule utengenezaji wa masega wa nyuki utakuwa haupo kwenye arrangement nzuri. Kwenye utengenezaji wa mizinga hapa tunatumia mbao ya aina ya paini na tunachagua mbao ambayo imekauka, maana tukichagua mbao ambayo haijakauka, mbao ikija kukauka inakuwa imeexpand. Kwa hiyo lazima tuchague mbao ambayo imepauka, na ambayo tunayoitumia hapa ni paini. Tunatumia mbao ya paini kwa sababu ni rahisi pia kupata na mzinga tu unaotengenezwa unakuwa sio mzito, maana hatutaki kutengeneza mzinga ambao ni mzito kiasi kwamba hata kama ukiwa na asali, ukiwa na kundi ndani inakuwa ngumu kwa mfugaji nyuki kubeba ule mzinga kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunatafuta mbao ambayo ni rahisi kubebeka. Tunatumia mbao ya aina ya paini kwa sababu paini ni miti ambayo inaweza ikapandwa na haichukui muda mrefu kukua. Kwa hiyo kulinganisha na kutumia mbao ambayo zinatoka kwenye miti ambayo ni ya native kwenye maeneo yetu kwa sababu inachukua muda mrefu mpaka ije ikue. Kwa hiyo kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira yetu na maliasili ambazo tunazo, tunatumia aina ya miti ambayo ni rahisi kuipanda na ikipandwa haichukui muda mrefu kukua. Kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza utengenezaji wa mizinga anaweza akafika hapa chuoni, maana chuo chetu kinatoa mafunzo ya muda mfupi.
Kwa ajili ya utengenezaji wa mizinga pamoja na ufugaji nyuki. Na ada zetu ni nafuu sana. Mshiriki anatakiwa alipe 500,000 ambapo atapata ujuzi wote wa utengenezaji mizinga pamoja na ufugaji nyuki na atapata cheti. Pia atapata ujuzi ambao ni sahihi, maana watu wengi wanafanya ufugaji nyuki lakini hawajui jinsi gani, hawana ule ujuzi ambao ni mzuri ambao unaweza kumsaidia akaweza kufanya ufugaji nyuki na akapata mazao kwa wingi. Maana ukuta mtu anafanya ufugaji nyuki lakini hata ule uzalishaji unakuwa bado ni mdogo kwa sababu hana elimu ambayo ni sahihi kuhusiana na ufugaji nyuki. Kwa hiyo akija hapa chuoni kwetu, tuna chuo cha FIT, anapata ujuzi ambao utamsaidia hata kama ana mizinga michache, lakini atajua jinsi ya kusimamia makundi yake na kupata mazao ambayo ni mengi na atapata kipato kupitia shughuli yake ya ufugaji nyuki.
Matumizi ya mashine za kisasa kwenye sekta ya misitu pia yanasaidia kupunguza ukataji miti na utengenezaji wa bidhaa zenye ubora.
Na kwa mfano mzuri kwamba sasa hivi ni kwamba tulikuwa na project za wanafunzi. Wale wanafunzi wamekuwa wamewekwa katika hali ya kubuni vitu. Ni kwamba tulikuwa tumewaguide au tumewaelekeza ni kwamba waje watumie mabaki ambao wanatoka katika kiwanda chetu ili wabuni bidhaa mbalimbali. Kuna wanafunzi wamebuni vitu vya kuwekea kalamu, pen holder, kuna wengine wamebuni mizinga, lakini wote wametumia vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Baadaye ya kutumia mbao kubwa tunatumia vipande vidogo vidogo, pia tunafanya ubunifu kwa sababu ya wanafunzi wetu ili waongeze thamani. Baadaye kwenda kukata miti mingine kwa sababu matumizi mengine ni kama tunachukua hivi vipande vidogo vidogo tunaviunganisha tunapata mbao nyingine. Kwa mfano hapa kuna hii story. Hii ukiangalia ilikuwa ni mbao ya mninga. Tunajua mninga unachukua muda mrefu kukua, lakini baada ya kumaliza project ambayo tunaifanya kuona vipande vipande. Kwa hiyo vipande kwa tuviunganisha mpaka tukapata stuli ambayo pia hii pia itaingia kwenye thamani au ya kuuzwa, pia iongeze kipato kwa chuo. Umuhimu wa teknolojia hii kwa chuo kama sisi kwenye mazao ya misitu ni kwamba faida yake moja kubwa ni kwamba ukataji wa miti au matumizi ya miti ni ya lazima kwa wananchi wetu. Sasa inakujaje? Ni kwamba mwananchi kama kwa mfano amepata kazi ya kutengeneza kitanda, asipokuwa na mbao mbadala lazima tena kukata mti mwingine. Lakini kupitia mashine hii ina maana inatuwezesha sasa kuchukua vipande ambavyo vimekuwa generated au vimepatikana katika maeneo tofauti tofauti, tukaviunganisha kama sehemu ya kuzuia wananchi wasiende kutafuta malighafi nyingine mpya kwa sababu ya kutengeneza vitu ambavyo wangetumia kuzalisha kupitia mashine hii. Kwa hiyo kwa mafundi wa kawaida wa mtaani ni kwamba wao pia kwa hawana huo uelewa kwamba wanaweza kutumia vipande vidogo vidogo kutokana na teknolojia sasa waka boresha kwenye ufanisi kwenye kazi zao. Lakini kutokana na mashine hii ni kwamba wakishakuja hapa sisi tunawapa uelewa au elimu ili wasaidie sasa wasitupe vile vipande vidogo vidogo, watuletee hapa tuunganishie, and then wao wakaendelea kutumia hiyo product badala ya kutupa na kufanya matumizi ambayo pia sio rafiki na uhifadhi wa mazingira. Ukifuatilia hata sayansi tu ya kawaida ya uunganishaji wa mbao, mbao inayounganishwa vipande vidogo vidogo inakuwa imara kushinda mbao ambayo ni ndefu moja kwa moja, kwa sababu kuna issue ya kupinda. Kwa mfano mbao ikiwa ni ndefu moja kwa moja ni kwamba huwa ina tabia ya ku behave, yani ikapinda kutokana na ule urefu. Lakini kwa mfano kama hii hapa, ikitaka kupinda ikifika hapa inakuta kama mbao inaanza na upya. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja inabaki vile vile. Kwa hiyo maana yake uimara huu upo, lakini pia kuna kitu kingine kwenye hii elimu ni kwamba tunavyounganisha siku zote huwa kama hizi joint mbili hapa huwa hatuzifanyi zikawa sehemu moja. Kuna kitu tunasema tuna alternate. Yaani kama joint ilishia hapa ya pili inakuja inakuwa namna hii. Kwa hiyo kama ujenzi wa matofali. Kwa hiyo ina maana uimara unakuwa ni mkubwa zaidi kushinda kutumia mbao ya kawaida.
Kilichokuwa kinafanyika hapa ni uchakataji wa magogo ili kwa ajili ya kuzalisha mbao, na kama ulivyouliza, hasara itakayotokea kama msumeno wetu hautanolewa ukawa butu, maana yake mbao unavyotoa zitakuwa hazina ile surface nzuri. Na kingine, madhara yatakayotokea wakati unachakata, uchakataji wake utakuwa ni wa taratibu, kwa sababu msumeno hautakuwa na ile, ukienda na ile spidi inayotakiwa msumeno hautaweza kusapoti. Kwanza utachemka, muda mwingine unaweza kusababisha ukapata wobbling kwa hiyo ukishachemka, madhara yake msumeno utapoteza ile njia yake. Mjuzi niliopata hapa kwa kweli, nikienda mtaani ni utanisaidia vitu vingi. Kwanza ujuzi utakaopata hapa ni asilimia kubwa una uwezo wa kujiajiri au kuajiriwa. Na sasa hivi kama tunavyojua kwenye swala la ajira kuna changamoto. Vijana wengi tumeshahitimu, kama mimi hapa nishahitimu level ya diploma, Kwenye chuo hiki cha viwanda vya misitu. Kwa hiyo ukishama ujuzi ukiendelea kupata hapa kama hivi tunavyoendelea kupata ujuzi, una uwezo wa kujiajiri we mwenyewe. Kama unaweza ukapata mtaji, una uwezo wa kufungua sawmill yako na ukaweza kuiendesha bila shida yote, bila changamoto yoyote, kwa sababu unakuwa unajua nitaanzia wapi, nitaendeshaje sawmill yangu, nitameneji vipi.
Darasa tuliloliona kwenye workshop lile ni tunaita demonstration class, ambalo madawati yale yalitengenezwa na wanafunzi wa mwaka wa pili. Lakini lengo ni nini hasa? Katika chuo hiki tunataka tuanzishe program ya VETA ya level ya chini. Kuna vijana wengi mtaani wanaomaliza darasa la saba, wengine wanamaliza form 4 wanakosa sifa zinazohitajika katika vyuo mbalimbali. Tunataka vijana hao waje hapa wajifunze namna ya kutengeneza samani za kisasa ili mwisho wa siku wakajiajiri mtaani. Hiyo program tunategemea kuianza mwaka unaokuja wa masomo, na kimsingi hatua za awali za kuisajili tumeshaanza na NACTVET, tunaendelea na process. Kwa hiyo viti hivyo na madawati yale yametengenezwa na vijana wa mwaka wa pili ambao bado hapo hapo chuoni kwa ajili ya strategy hiyo ya kuanzisha program ya VETA. Kijana anatakiwa aje hapa FITI kwa sababu kuna nafasi za ajira za kujiajiri, kwa sababu atajifunza kutengeneza vitu ambavyo akienda mtaani ataepukana na changamoto ya kuzunguka na bahasha, atatengeneza vitu ambavyo vitaingia sokoni, atauza, atatengeneza pesa, kwa sababu misitu ni mali. Na kweli chuo hiki kina uwezo wa kutoa ujuzi kwa vijana ambayo itaweza kuwanufaisha katika maisha yao. Kujiunga kwa mwaka huu wa masomo ni mtu anatembelea tu tovuti ya chuo ambayo ni www.fiti.ac.tz, atafuata utaratibu. Pia tuna application online, kwa hiyo sio lazima afike hapa, anaweza akajaza fomu popote alipo nchini, hata nje ya nchi. Kwa hiyo anaweza kupata mawasiliano kwenye mtandao ambao ni tovuti ya chuo.
Kama mnavyokumbuka, Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998, lakini pia na mkakati wake wa utekelezaji wa 2021 2031 unaelekeza namna ya kuhifadhi misitu kiuendelevu, kwa maana ya kwamba misitu hii tuliyokuwa nayo basi iweze pia kufaidiwa na vizazi vinavyokuja. Na katika kufanya hivyo, idara imekuwa ikijitahidi sana kutoa elimu kwa umma ili umma uweze kuelewa faida za uhifadhi, lakini na pia na fursa ambazo zipo katika idara ya misitu na nyuki. Kwa hivyo tumetembelea chuo hiki ambapo tumeona vijana na ubunifu wao na teknolojia mbalimbali ambazo wanazitumia katika kuhakikisha kwamba wanajipatia ajira lakini pia na kipato. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi wa Tanzania kutumia fursa hiyo ya chuo cha viwanda vya misitu Moshi, walete vijana wao waweze kusoma hapa ili hatimaye waweze kupata ajira lakini pia waweze kupata kipato katika kuendeleza maisha yao kila siku.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.